Ndugu zangu ambao mnanitazama kupitia Al Huda TV Burundi, leo ni tarehe 8 za mwezi huu wa 9 2024. Ni mwendelezo wa kijana wako mtoto wako katika ardhi ya Burundi kuendelea pia kusaka na kuweza kumaliza kiwi na unyonge wa ndugu zetu ambao wanaopatikana mikoani, haswa milimani. Ardhi hii ambayo tunaendelea kukarabati, ardhi hii ambayo tunaendelea kujenga, lengo ni kuweza kumaliza madarasa, lakini lengo langu likubwa leo katika hii siku ya leo ndawakabidhi hawa watoto zetu makae kwa mara nyingine. Nikushukuru wewe ambaye tumesema mengi kupitia hawa watoto wetu mayatima. Kupitia hapo watakuwa wamepata angalau kalamu, angalau madaftari, sabuni kama unavyoziona hizo, pamoja na mabrosada na dawa zao za meno. Niwashukuru Waislamu wote ambao wanaendelea kuniunga nguvu. Nimshukuru pia dada yangu, mama yangu anayepatikana Buyenzi, naye pia ni moja katika watu ambao kila anapoipata video anaisambaza. Mama, bado nguvu na ushirikiano kwa watu wote unahitajika ili tufanikishe. Nimesema kwamba 200,000 inaweza ikamsomesha mtoto yatima angalau akapata uniform, viato pamoja na madaftari, na tayari niko nao. Wengine walikuwa maskini ya Mungu, hata masomo walikuwa hawasomi tena. Kwa hiyo nimewarudisha shule, nimeenda tena kuwaandikisha upya kwa sababu baada ya kukosa uwezo walikuwa wameacha. Nimewarudisha tena shule kupitia hiyo hiyo laki yenu mbili. Mungu aendelee kukubarikieni katika hilo. Lakini tukaona kwamba wana Al Huda kwa ujumla wake tuwaletee nguo mama zetu ambao unawaona pia kupitia video clip hiyo ni wengi sana, wanapata mijitandio, nguo za kusalia. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama zangu wana Al Huda, Mungu akulipeni kila la kheri katika mengi yenu mazuri. Nguo hizo ambazo mnazozitoa, shirbabi hizo ambazo mnazozitoa, ninayo imani kwamba zilikuwa kwenye garderobe zenu, mlikuwa mnazipenda, lakini kwa kuwapa ndugu zenu waingie kusali kuna baraka ndani yake. Lakini pia tukaona angalau duka, hiyo ni mali ya Waislamu, hii ni mali yenu, ni sadaka yenu Waislamu. Tunafungua duka hilo, unga tunaweka kama unavyoona, vyote vya dukani vya muhimu tumeziweka. Lengo langu mimi ni kwamba hawa wasiokuwa Waislamu wakihitaji kununua chochote, wanaambia watoto wao ni hari ya kumusigiti. Ili neno tu hari ya kumusigiti tayari ni Uislamu umechoreka katika akili yao, kwa kuamini kwamba Waislamu pale msikitini kuna duka. Duka hili, na nimepita katika moja katika maswala fi saleh, wema waliotangulia wameyafanya haya. Uthman ibn Affan ameyafanya haya sana, sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman aliweza kuyafanya haya. Baina ya Myahudi na yeye walikuwa wanachangia kisima. Huyu Myahudi siku yake alikuwa anauza maji, watu wanakuja wanatoa pesa, lakini Uthman akakinunua kile kisima kikabaki kama mali. Alichokifanya ni nini? Amechukua ameweka kuwa kama mali ya Waislamu. Waislamu wote wachukue bure na wale wasiokuwa Waislamu. Hili limewasaidia watu wengi kuweza kusilimu. Na mimi nimepita hapo hapo kwamba duka hili ambalo tumeliweka ni mali yenu, ni sadaka yenu. Tunakuombeni na nyinyi mnaweza mkachangia ili mradi duka liwe kubwa. Hapa hatuuzishi kwa ajili ya kupatikana faida. Nimeuliza kwamba kilo kimoja cha unga hapa ni franga 1600, lakini sisi tutauza kwa bei ya kurangua sawa na franga 1300. Kwa hiyo 300 300 tutaiacha kama sadaka. Anakuja Muislamu anachukua ile 300 inakuwa ni kama sadaka. Wewe ambaye tunailinda tu ni ule mtaji wetu usiharibiki. Kwa unaweza na wewe ukachangia ili mradi tutie unga wa kutosha, michele ya kutosha, mafuta ya kutosha. Hawa wasiokuwa Waislamu na hawa ndugu zetu Waislamu wenye hali ngumu sana, wakija hapa dukani kuchukua, kuna baraka pia ndani yake. Niwaombe sana Waislamu ambao wanaendelea kuniunga nguvu, tunaendelea kupambana kwa pamoja. Watoto nadhani mnavyowaona hawa wanahitaji vitabu vya dini ili wasome, wanahitaji mashafu, wanahitaji Nuran Kaida, wanahitaji vitabu vya hadithi ya Mtume, wanahitaji uniform, wanahitaji nguvu kubwa sana. Mama yetu mmoja ambaye amechangia angalau rulo moja yake ya uniform akasema tuwashoneshee hao watoto. Alhamdulillah, mama yangu, sadaka yako imefika na rulo yako tayari, wiki ijayo utaona. Lakini kuna wale ambao wanaokosewa. Ndio maana safari yangu kubwa ya kunitoa Burundi kuelekea Dar es Salaam Ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumepata vitambaa, tumepata vitabu. Unaweza ukaniwezesha kwa sababu kule gharama ni ndogo sana, ili tupate vitabu vingi sana tunahitaji kujitoa kwa pamoja, wa kwanza na wa pili. Wallahi milango iko wazi, ili mradi tulete elimu na nguvu zilizokuwa kubwa sana hapa. Nia yangu kama unavyoona, vyote nilivyovileta hivyo ni mali yenu. Mungu ni shahidi, Allah nimefikisha kile ambacho Waislamu walichonikabidhi kupitia uniform za watoto zao. Nadhani mnaona hao wanaendelea kupata uniform makae. Lengo langu likubwa waisome dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kubwa katika hilo na wasome masomo haya ya dunia. Lakini mama zetu hawa wanapata hiyo ni shirbabi, wanapata angalau na unga kidogo, nimewapa kama swadaka. Akienda kumpikia mtoto akila, wakisema alhamdulillah leo tumeshiba, sawabu ziko kwako uliochangia angalau unga. Lakini na dukani wanakuja kuchukua kwa bei ile ile ya kurangulia, sababu lengo letu sio biashara, lengo letu tupane huduma na kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa ambao wanaopatikana hapa Michitandio Jirbabi. Bado milango yetu iko wazi, namba yangu ni hapo ya WhatsApp. Unaweza kuwa uko na nguo zako nyingi, basi niwezeshe ili niweze kuwaletea ndugu zetu wa vijijini. Angalau unaweza kuwa kuna vitabu, changia angalau tulifanikishe hili. Gharama yetu ni kubwa sana, kupatikana kwa misahafu, kupatikana vitabu vya dini. Bujumbura msafu mmoja franga 5,000, lakini kwa Dar es Salaam kidogo. Ninayo imani kwamba nitafanikiwa. Nitafanikiwa kwa dua yako, nitafanikiwa kwa mchango wako. Lengo nilitimize hilo. Usafiri tumepata alhamdulillah, Mungu akulipe uliochangia gharama hiyo. Namuomba Allah azza wa jalla nguvu zote za pamoja tushirikiane. Namba yangu ni hapo ya WhatsApp, tunaweza tukawasiliana. Namba yangu pia ya Alimikashi ni hiyo hapo, tunaweza tukashirikiana ili tulifanikishe. Mungu sitazame nia zetu, Mungu ibariki duka letu, Mungu abariki Waislamu wote popote walipo duniani. Wenye maradhi Mungu waponye, waliotangulia makaburini Mungu ateremshe nuru na baraka katika kaburi zao. Allah nasi tupe mwisho mwema wakati wa kufa kwetu. Jalia kile aliyechangia sadaka yake ndogo na kubwa, ili sote kwa pamoja Mungu tukutanishe na mema yetu siku ambapo tutakutaniwa huko kaburini. Mungu nijiongezee watu ambao wana mapenzi na Uislamu ili tushirikiane, tupambane kwa pamoja. Mungu atubarikie.
Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni. Mola wangu natamani niwe peponi, kisa toba zangu zatoka moyoni.
Kama unavyoona tayari hili ni duka rasmi lenye maana kubwa sana. Yote tuliyoweka humu ndani ni nguvu ya sadaka za Waislamu. Lengo langu mimi likubwa ni kuhakikisha hawa ndugu zetu Waislamu ambao tunatoa huduma kwao, hawa wasiokuwa Waislamu, nitawasaidia kitu kikubwa sana kupitia nguvu ya sadaka yako. Bado duka tutahakikisha kwamba litakuwa likubwa na litakuwa lizuri, kwa sababu leo ni kwa mwanzo. Unaona mambao haya wafundi wamejenga, mzani huyo ambao tumeununua wenye gharama, vitu vyote ambavyo unavyoviona, chumvi, unga. Tutaendelea pia kuwasaidia ndugu zetu ambao wanaopatikana hapa vijijini. Lakini ili tukamilishe mtaji huyu, mtaji unaweza ukamsaidia angalau hata imamu. Huyu mtaji unaweza ukamsaidia angalau mwanafunzi anaweza kaumwa hapa kwa dharura. Huyu mtaji unaweza ukamsaidia mtoto yatima pale ambapo atapata shida pia. Huyu mtaji unaweza ukasaidia kwa namna moja wala nyingine. Ili tulifanikishe, tunahitaji kuwekeza michele, tunahitaji kuwekeza unga. Unaweza na wewe ukaenda ukaturangulia angalau kilo 50 cha mchele, ikakuja hapa, huyu mtaji wako ukaendelea kuhifadhika, utawasaidia watu wengi sana ambao wako hapa vijijini hapa. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alibariki, atubariki sote. Tumelikamilisha jambo hili. Kama unavyoona watu wamechukua angalau unga wa mwanzo, tumetoa angalau mpaka na jage za maji za kuwasaidia. Mimi nimelikamilisha, na wewe unaweza ukashirikiana na mimi kupitia namba yangu hiyo hapo ya WhatsApp. Unaweza ukawasiliana na mimi ili tutimize ndoto za wengi wanyonge, maskini na mayatima ambao wanapatikana vijijini. Lakini wa namba yangu ya WhatsApp ni hiyo. Lakini Limikashi unaweza ukachangia kupitia jina hapo linatoa ni Hamza Mahane. Niwashukuru wote, niwaombee dua wote ambao wanaendelea pia kuniunga nguvu, kuniamini, kunipa support. Dua zenu ni kubwa sana. Mama zangu wa Al Huda, kaka zangu wa Al Huda, Mungu atubarikie na atujalie mnara ambao tunautengeneza iwe ni sababu ya kupata mwisho uliokuwa mwema. Mungu nimefikisha, Mungu nibariki. Duka hili tumelijenga hapa hapa katika interna yetu ambayo itakuwa ni interna ya waingia dini, kwa sababu lengo letu likubwa katika hii ardhi ni kwa ajili ya kuwaleta waingia dini waje kusoma na watoto zetu hawa mayatima, lakini maskini pia hatukwasahau waendelee kuipata elimu kutokea kwetu. Wanapata elimu ya dunia, lakini wanapata elimu pia ya Qur'ani. Duka tumelikamilisha alhamdulillah, lakini safari yetu bado ingali kikubwa. Na masjidi kama unavyoona tumejenga masjidi hiyo kwa nguvu za Waislamu za pamoja, lakini hivi sasa tunaenda kutia nguvu zingine kumalizia madarasa hayo ambayo unayoyaona. Mabati alhamdulillah yamekamilika, lakini tunakosewa na mbao. Mbao tu zikipatikana, na fundi ametuomba 300,000 ili aweze kuweka sharpante ya mabati 300,000 francs, tunakuwa tumekamilisha yote kwa pamoja. Mimi nitaendelea kukusanya sadaka zenu, nitaendelea kutia nguvu za pamoja. Mungu anibariki, naendelee kuwabariki watu wote.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.